Mkoa huu ni mkoa ambao ni wa kimkakati unaochangia asilimia 7.9 katika uchumi wa taifa letu. Sisi katika mchango wa uchumi GDP ya nchi hii tunachangia kwa asilimia 7.9, lakini ni mkoa wa pili kwa kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Kwa hivyo tamasha hili la Bulabo ni miongoni mwa matamasha ambayo tumedhamiria kwanza kuyaendeleza, pili kuyakuza, lakini tumeamua kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii. Utakapokuja mwakani utaona tamasha hili pia litakuwa na sura pia ya utalii. Kwa hiyo tayari kupitia ubalozi wetu kule Brazil mwaka huu tulishapata watalii 50 ambao wangekuja kwenye tamasha hili. Kutokana na kuyumba kwa ratiba, watalii hao wameshindwa kuja, lakini mwakani tunategemea zaidi ya Wabrazili 100 kuja kushiriki tamasha la Bulabo, ikiwa ni katika mkakati wetu wa kufanya utamaduni huu wa Wasukuma na makabila mengine ya kanda ya Ziwa yaweze pia kuwa linked na utalii na tamaduni nyingine duniani. Nimalize salamu zangu kwa kuwashukuru sana wana Mwanza kwa utulivu mkubwa. Umesikia katika taifa wafanyabiashara baadhi ya maeneo wakiwa wamefunga maduka, lakini nataka nikuhakikishie kwanza, mkoa wa Mwanza una usalama wa kutosha. Wafanyabiashara wachache ambao walifunga maduka tumeendelea kukaa nao, kuwasikiliza kilio chao kwa utulivu bila kutumia nguvu wala jazba, kwa sababu serikali ya Rais Samia inathamini sana sekta binafsi na biashara ni miongoni, kama nilivyosema, mkoa wetu ni kitovu cha biashara. Kwa hiyo tutaendelea kukaa nao, kusikiliza kero zao, kuwasaidia yale matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wa mkoa tutayamaliza.
Tukiendelea kutumia matamasha haya ya utamaduni, tuendelee kukumbushana kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Watu wote waliozungumza hapa, tuungane kama Watanzania kutafuta viongozi watakaotuletea maendeleo. Watu wa Magu na watu wa Mwanza, tutumie fursa ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, si kutugawa kwa makabila yetu wala kwa dini zetu. Tuchague viongozi watakaotuletea maendeleo. Wale mnaodhani kiongozi wa serikali ya mtaa ni kiongozi mdogo, mnachelewa. Hawa ni viongozi muhimu katika kukamilisha mnyororo mzima wa uongozi wa nchi yetu. Niwaombe na kuwasihi tukachague kwa sababu ya uwezo, tukachague kwa sababu ya mtu aliye na uwezo wa kutuletea maendeleo. Chaguaneni kwa sababu ya misingi ya uwezo. Akitokea mtu ana uwezo wa kutuletea maendeleo, tumuunge mkono, tumchague. Hata kama hana fedha, tumuunge mkono, tumchague. Na ikitokea mtu ana uwezo wa kifedha lakini hana uwezo wa kuongoza, tutafakari mara mbili namna ya kumpata kiongozi aliye bora. Tutumie uchaguzi huu kuungana zaidi kama Watanzania, na tutumie uchaguzi huu kutafakari namna gani tutajiletea maendeleo. Mwisho, niwaombe machifu wote mliokuja hapa na watemi, ninyi ni nguzo muhimu ya amani katika taifa letu. Jamii mnazoziongoza zinawaamini, jamii mnazoziongoza zinawasikiliza, zinawathamini na kujua kuwa ninyi ni watu ambao mnaweza wa kuwapa mwelekeo. Toeni mielekeo kwa watu mnaowaongoza na kuwasimamia kimila na kidesturi kuelekea kwenye jamii inayopenda kufanya kazi. Tukiuacha utamaduni wa Mtanzania tukakumbatia tamaduni nyingine, tutavutia mmomonyoko wa maadili, na ninyi wote mtakubaliana na mimi, vitendo vingi vinavyotokea vya mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu tumeacha utamaduni wetu, tumekumbatia tamaduni za kigeni. Wakati fulani unajiuliza, hivi inakuwaje mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, yani ualbino, yanafanywa kuwa utamaduni kwa baadhi ya watu? Ni kwa sababu tumechukua tamaduni za watu wengine kuzileta miongoni mwetu. Unajiuliza, mapenzi na ndoa za jinsia moja kwa nini zije miongoni mwetu?
Ni kwa sababu tunauacha utamaduni wetu na kukumbatia utamaduni wa watu wengine. Unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, mmomonyoko wa maadili, wa watoto kutokuwa na heshima kwa wazee na wazee kutokuwa na thamani ya watoto wao, si utamaduni wetu, ni utamaduni tunaorithi kutoka mahali pengine. Matamasha kama haya yatukumbushe wajibu wetu kama Watanzania kuenzi na kuishi utamaduni wetu, lakini muhimu zaidi kuziishi mila na desturi zetu. Nitoe wito kwa watu wa kanda ya Ziwa, watu wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, tuyatumie matamasha haya kukumbushana umuhimu wa utamaduni wetu.